Niko hapa kuendesha mjadala mfupi kwa lengo la kujadili masuala ya uwekezaji wa startups nchini. Na kwa sababu gani? Lengo ni kwamba uwekezaji wa startups uko tofauti kidogo na aina nyingine za uwekezaji. Aina ya mitaji inayokuja kwenye startups pia ni tofauti. Watu wanaowekeza kwenye startups pia ni tofauti. Japo mara nyingi wakiitwa wawekezaji wanawekwa kwenye kundi moja na wote wanatajwa kama wawekezaji. Sasa tunajaribu kidogo kudadavua kuona kuna nini na nini humo ndani. Tunaye ndugu yangu hapa ambaye anatokea CMCA, wao ni regulator wa masuala ya mitaji nchini, na kuna kaka Andron pale. Na niseme tu kwa sababu kuna wazungumzaji wetu wengine wawili wako more comfortable kwenye lugha ya Kiingereza, kwa hiyo nitachanganya lugha zote mbili. Zote ni lugha zetu rasmi. Kwa hiyo yapo maswali nitauliza kwa Kiswahili, yapo ambayo nitauliza kwa Kiingereza. Lakini kwanza haraka haraka ningependa nianze na ndugu yangu kakaangu pale Andron. Andron, kwa sisi tulikuwa kwenye ekolojia ya startup, alikuwa mtu wa kwanza kuwa shujaa wetu mwaka 2021 nadhani. Alibahatika kuuza ubunifu wake, startup yake ya Kopagas, kwa kiasi kingi cha fedha, sitaki kukitaja, japo najua tuna mkuu wa wilaya hapa katuhakikishia usalama wako, lakini nisingependa nikitaje bado, maybe ukitaje mwenyewe. Lakini kwa sisi ambao tuko kwenye ekolojia tunafahamu unapoanzisha ubunifu, unapoanzisha startup ikakua ukapata uwekezaji, sio kazi rahisi, hasa kwa Tanzania, kiutamaduni, kisera, kisheria na kikanuni. Tungependa kwanza tuanze kwa testimony yako, tuelezee kwa kifupi ulivyoanzisha Kopagas na procedure ya wewe mpaka kupata wawekezaji na kuiuza. Mchakato ulichukua muda gani na vikwazo gani ulikutana navyo along the way na uliweza vipi kukabiliana navyo, ili ijenge picha ya namna nini halisi kinatokea huko sokoni. Karibu Andron.
Asante sana mwezeshaji. Kwa majina naitwa Andron Mendez. Nilianzisha biashara ya Kopagas mwaka 2014. Niliishiwa gesi nyumbani. Baada ya kuishiwa gesi, sikuwa na shilingi 54,000 kwenda kujaza mtungi. Kwa hiyo nikaamua kwenda kula chips American Chips pale. Lakini wakati naenda American Chips, nilijiuliza ni watu wangapi wanapitia tatizo nilopitia mimi leo. Kipindi hicho nilikuwa mkurugenzi wa fedha kwenye kampuni moja ya bima na nilikuwa nalipwa hela nyingi sana, lakini nilishindwa kujaza mtungi wa shilingi 54,000. Ile ikanipa dira halisi ya Watanzania wengi tunaoishi. Nikasema kwa nini nisitumie kipawa nilicho nacho kuweza kutengeneza namna itakayomwezesha Mtanzania wa kawaida kuweza kununua gesi kidogo kidogo. Ilikuwa ni jambo gumu sana kwa sababu ni kitu ambacho duniani hakuna mtu aliweza kufanya. Kwa nilikuwa wa kwanza. Watu wengi niliofuata kuwapa wazo langu walinikimbia na kuniona kwamba na stress za maisha. Lakini niliendelea kulishikilia wazo langu. Kila supplier nilimwomba kuwa partner alinikimbia na kusema kwamba hakuna business case. Lakini niliendelea kufanya na kufanya mpaka nikafanikiwa kutengeneza mita ya gesi ambayo unaweza kuweka juu ya mtungi wa gesi na kuuza gesi kidogo kidogo. Mwaka 2015 nilizalisha mita chache sana, nikazitest sokoni, zikawa zinatoa gesi bure. Wananchi wakawa wanafurahi kwamba wameniweza kwa sababu wanatumia gesi bure. Lakini niliendelea na dhamira ile kusema kwamba lazima nitengeneze solution ambayo itaweza kuwa nzuri sana. Kwa hiyo nilifanikiwa kuandika proposal kwa baadhi ya mashirika ya nje kupata mikopo nafuu ambayo zinaitwa grant funding. Kwa hiyo baada ya kupata ile mikopo nafuu, niliweza kuboresha teknolojia ikawa nzuri. Nikawa naenda kwenye baadhi ya sehemu kwa ajili ya kutafuta wawekezaji. Sehemu yangu kwanza kubwa nilienda ilikuwa ni Kenya. Wakati natafuta wawekezaji, kwa sababu biashara yetu ilikuwa ni ngumu sana, inabidi umkopeshe Mtanzania wa kawaida mtungi wa gesi, umkopeshe Mtanzania hiyo jiko la gesi, umkopeshe na hiyo teknolojia ambayo unaifunga juu ya mtungi. Ile biashara inahitaji mtaji mkubwa sana.
Kwa sababu vitu vyote inabidi umpatie mtu bila kulipa kitu chochote mwanzoni. Wakati tunafanya kwenye meetings mbalimbali Kenya, wajanja pia walikuwa pale wakaniibia idea, wakaanzisha kampuni zao Kenya, tukawa tuna ushindani kwenye soko. Kwa sababu Kenya ilikuwa ni rahisi kwao kupata mitaji, waliweza kuraise zaidi ya bilioni 20 mwaka wa kwanza tutoka wameanza. Wakati mimi nilikuwa Tanzania nilikuwa nashinda kupata hata milioni 100 kutoka kwa wawekezaji wa nje. Wengi walikuwa wanakimbia kuwekeza Tanzania kwa sababu ya challenge mbalimbali ambazo ziko kwenye mfumo na sheria za nchi. Kwa hiyo nikawa nawafuata wawekezaji wengi sana kuwauliza, kwa nini mnakataa kuja kuwekeza kampuni yangu wakati na biashara nzuri, mmeenda kuwekeza Kenya? Wengi walikuwa wanasema kwamba kuna sheria iko kwenye Tume ya Ushindani na Biashara FCC kwamba ina limit sana kwa foreign investors kuja, kwa sababu kwenye kile kifungu cha sheria iliyoko kwenye FCC inataka mwekezaji yote akija Tanzania lazima apate clearance kutoka FCC. Sasa unakuta kwamba kampuni imeanzishwa, sisi mafounder wenyewe hatujaweka hata milioni 10, milioni 20, lakini tupate clearance inabidi tulipe FCC milioni 25 kwa ajili ya kupata approval. Kwa hiyo ilikuwa ni one of the blocker kwa ajili ya kupata wawekezaji wa nje. Mfano mwaka 2018 tunaweza kuwashawishi wawekezaji waje, lakini clearance ilikuwa ngumu sana. Kwenye sheria unakuta kuna kifungu kinaeleza kwamba kama biashara unaileta labda ina impact kwa jamii unaweza kupata clearance, lakini pia ilikuwa ni ngumu sana kwa FCC kutoa clearance kwa sababu wanaopokea maombi yako hawana muda wa kuuliza biashara yako ina impact kwa namna gani. Wao wanataka ulipe fee ndio endelee na kuprocess application. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo unakuta unapata mwekezaji lakini process za kisheria ili kupata clearance zinakuwa ni ngumu sana. Ile ilitupa gumu sana kuweza kupata fedha za mwanzoni. Inabidi tena urudi kwa mwekezaji umwambie naomba unipe mkopo ili niweze kulipa hiyo clearance ambaye mpaka bodi yake ipitishe tena kupa mkopo, ikachukua muda. Lakini baada ya kupata mkopo tukaweza kuclear, tukalipia bili za FCC. Kwa hiyo niseme kifupi ni kwamba kuna hata kama tunaanzisha startup VC fund na kama tunataka tu attract external capital, bado inabidi kuangalia jinsi gani hizi sheria za ndani zinaweza zikawa merged kuweza ku attract. Kwa hiyo tulifanikiwa kuraise hela ya kwanza mwaka 2018 ikawa kama $2 million, lakini baada ya kupitia ugumu mkubwa sana. And then baadaye tukaboresha biashara, tukawa na commitment kubwa sana ya kubuild technology, na kwa sababu tulikuwa tuko pro business, tulikuwa tunajitahidi sana kukaa karibu na watumiaji kuweza kujifunza. Then mwaka 2020 ndio tukafanikiwa kuuza biashara yetu kwa dola milioni 25 ambayo nadhani ilikuwa ni big news to the country. Lakini safari haikuwa ndogo sana, ilikuwa na changamoto kubwa sana. So mimi ningependa leo pia niombe kitu kimoja kwa serikali, kama pia kutaanzishwa kitu kinaitwa Tanzania Startup Board, kama tulivyokuwa na board ya engineers, kuwe na Tanzania Startup Board ambayo startup wanaweza wakaenda kupata clearance, kwa sababu kuna maeneo magumu sana. Mara nyingine ili upate uwekezaji wa nje inabidi uwe na foreign partner. Sasa foreign partner kwa sheria zetu za immigration zilivyo hapa Tanzania, inabidi kampuni iwe na mtaji mkubwa sana ili iweze kupata clearance kama vile work permit, residence permit. Sasa kwa startup inakuwa ni kazi sana kuwa na hiyo mitaji ambayo watu wa immigration wanaitaka. Kwa sasa tukiwa na board kama hiyo ambayo ikaweza kutupa clearance kwenye maeneo magumu kama hayo ambayo tunahitaji, kwa sababu mara nyingine wawekezaji wa nje wanaangalia kama una foreign partner, kampuni inaweza kupata thamani kubwa sana, na hii ni technique nzuri sana kwa ajili ya kuweza kuattract investments za nje. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana kwa serikali kutengeneza mazingira rafiki kama hayo ya kuwa na bodi ambayo startups zitaenda zitatoa mapendekezo, maybe itakuwa ni barua moja itaandikwa kwenye wizara fulani ambayo itasaidia kuweza kupush na kufast track investment ili tuweze ku move ahead, kwa sababu ukiangalia nchi kama Kenya, startup ecosystem iko kubwa sana. Kwa sababu gani? Kuna rooms nyingi sana za startups kuweza ku launch their business. Nadhani that's a brief.
Asante Andron, na umesema mliuza kwa dola milioni 25.
Ndio.
Ukiconvert kwa T shilingi inakuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa kipindi kile kwa bilioni 57.
Bilioni 57.
Ndio.
Jamani, mnamkumbuka kuna Mtanzania mmoja alichimbaga madini kule Mererani, akapataga madini mengi, mawe yale yalikuwa na thamani ya bilioni 5. And yule bwana alikuwa hero kweli kweli, mpaka tulimweka Sabasaba pale kwenye banda la maonyesho wa Tanzania wamsalimie. Na kuna kijana hapa kwa kutumia akili yake na ubunifu alipata bilioni 57. Mnaweza mkaona mzani ulivyo. Asante sana Andron kwa story yako.
Okay.
Swali langu la pili nalipeleka kwa ndugu yangu Burak pale. Samahani, ningependa niulize swali hili kwa Kiingereza. Na Burak, please be brief, we're a little bit out of time. So my question, you are an investor. You are someone who invests in this market, right? Tell us briefly three things an outside investor who's investing in Tanzanian market, what are three key things they are looking at before deciding to invest in Tanzania or elsewhere, especially when it comes to startups?
Thank you. My name is Burak Büyüksaraç. I'm the founder and CEO of BMS Group as well as AfriCapital. But today I'm here with AfriCapital. We are a private equity and venture capital business, and we are looking for lucrative investment opportunities in Tanzania. And we take those companies, those opportunities to investors for fundraising. In a nutshell, that's what we do. Coming back to your questions, three things, especially for startups. Of course, like any investor, they are always looking for returns more than anything. And Tanzania, overall East Africa, but particularly in Tanzania, is blessed with quick returns. So I'll give you some examples. We have certain selection criteria when we are looking to our investment opportunities. And the most important thing is even before the sector is the ROI, the return on investment and break-even points. In Tanzania, especially for smaller ticket sizes for startups, we are looking around 19 months break-even point and not more than 30, 36 months return on investment. So if you know the investment ecosystems, private equity and venture capital ecosystems, these numbers are really great. In developed markets, you will at least multiply these timelines by 2. And in Tanzania, and as well as in Kenya and Uganda, those timelines are much shorter. So in terms of returns, the opportunities are amazing. Now, in terms of sectors, that's another, again, great, I would say, opportunity for investors because there are so many areas. When you look at, particularly in the private equity markets, they are more focused on some particular sectors, such as fintech, microfinance, anything to do with payment facilitation and payment gateway platforms, which are also very valid for Tanzanian market. But then you have amazing opportunities in agriculture, in tourism, in manufacturing. So in terms of sectors is also, we are not limited in Tanzania. Well, the third, I would say the number of opportunities, because it goes hand in hand with the growing and the young population, which is again, I guess no sub-Saharan country in Africa can compete with Tanzania in that regard. So I would say all the three most important aspects when it comes to investment opportunities from private equity and venture capital perspective, Tanzania is ticking all the boxes. Thank you.
Thank you so much, Burak. I'll go back to you. Sasa naomba niulize hapa, tuna mtu kutoka serikali, CMCA, Mamlaka ya Mitaji, Capital Markets.
and Securities Authority. Nyinyi kama mamlaka, nyinyi ndio watu ambao mna regulate watu wanaweka mitaji Tanzania. Tanzania sisi startups tunategemea sana kupata mitaji kupitia venture capital funds, angel investors, lakini pia kwa zile startups ambazo zimekuwa zaidi kama bwana mkubwa pale, private equities. Tanzania sasa hali inasemwa kuwa sio sana, na nyinyi ndio regulator. Hebu unaweza kutuambia jitihada za serikali hapo ni zipi kwenye eneo hilo kwa sasa mpaka sasa?
Asante sana. Umesema sahihi kwamba Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, jukumu letu kwa kweli ni kuwezesha upatikanaji wa mitaji. Na tunaposema mitaji tunazungumzia upatikanaji wa fedha za muda mrefu kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Kwa hiyo biashara mbalimbali, kampuni ziweze kupata mitaji ya kuwezesha kuendesha biashara zao. Sasa nirudi nyuma kidogo. Tulipoanza tulianza na makampuni makubwa. DSE pale tukaweza kuorodhesha makampuni makubwa ambayo yanakidhi vigezo vya kuwa na track record, kuwa na historia ya kupata faida na uendeshaji bora. Lakini baadaye tukaona kwamba kumbe tunaacha wadau wengi, makampuni mengi yako chini ambayo yanashindwa kukidhi vigezo hivi. Baadaye tukafanya mabadiliko, reforms katika masoko ya mitaji, tukaongeza dirisha la ujasiriamali, Enterprise Growth Market. Tukaona kwamba hapo pia kuna baadhi ya kampuni zinaingia zikaweza kupata mtaji, lakini baadaye tukaona kwamba bado kuna wadau wengi kina startups ambao wanahitaji mtaji. Kwa hiyo tukaona kuna haja ya kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya upatikanaji wa mitaji kwa startups. Na sasa hivi kwa CMSA kushirikiana na wadau pamoja na startups tuko kwenye mchakato wa kutengeneza regulatory framework, kanuni za usimamizi wa upatikanaji wa mitaji kwa venture capital firms na private equity. Hizo kanuni sasa hivi ziko kwenye rasimu draft ambazo mpaka sasa hivi tumeshazi sambaza kwa wadau kwa ajili ya kupata maoni. Lengo kubwa ni kuwezesha kwamba hizi kampuni na wawekezaji ambao wa nje na wa ndani waweze kuona kwamba kuna utaratibu maalum ambao uko kwa usimamizi wa eneo hili ili kujenga confidence hata wanapowekeza uhakika wa kwamba watatoka vipi, wataingia namna gani. Lakini zaidi ya hiyo, miongozo ya mitaji halaiki tunaita crowdfunding guidelines, na hiyo pia ni sehemu ambayo itawezesha baadhi ya kampuni changa na za kati kuweza pia kupata mitaji kupitia majukwaa ya mitaji halaiki ambayo sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Fedha wiki iliyopita aliweza kuzindua hiyo miongozo. Kwa hiyo tunaendelea na tunafikiri sio muda mrefu hiyo kanuni na miongozo itakuwa iko tayari.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.